Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na RAYVANNY. Wawili hawa wamekuwa wakilumbana sana. Wawili hawa, mmoja akifanya hiki, mwingine anafanya hiki. Mmoja akisema hiki, mwingine anasema hiki. RAYVANNY yeye aliposti moja ya video yake ambayo inazungumziwa sana, akizungumzia mapenzi ya Harmonize na RAYVANNY. Imefika hatua paka Harmonize amekuwa single, ameweka mabango mtandaoni, sijui nini na nini, si unajua zile video hiyo, na mimi nimependa nikusogezee ili uitazame kwanza moja ya video hii hapo, alafu sasa tukirejea tutasoma alichokijibu Harmonize baada tu ya RAYVANNY kuzungumza maneno haya hapa kwenye video hii hapa.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyanyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo. Harmonize amjibu RAYVANNY kutokana na video yake ya usiku wa kuamkia jana. Harmonize amjibu RAYVANNY kwamba yeye na Kajala ni wazazi wake waliotengana, akaweka emoji za kucheka. RAYVANNY, usitie neno wazazi wakitengana, chochote kinaweza kutokea kwa wazazi wako, chochote kinaweza kutokea kwa wazazi wako. Huenda wakarudiana, wakamaliza tofauti zao, wakarudiana. Ikumbukwe RAYVANNY kumuita Harmonize mzazi wake ni baada tu ya kutoka na Paula mwana wa Kajala. Paula mwana wa Kajala ambaye Kajala Masanja alikuwa anatoka na Harmonize. Kwa hiyo lazima umuite baba. Hayo yalikuwa ni majibu ya kiufundi kabisa ya Harmonize. Unaona bana, Harmonize ameamua kumjibu hivyo, amemjibu kisanii sana RAYVANNY baada tu ya video hiyo, nadhani umetazama. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao, kila mmoja akizungumza mawazo yake, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hapa yeye alianza kuandika komenti yake akasema, ni kwa kweli jamani, huyo ni baba yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, bila makunyanzi RAYVANNY kaonyesha talenti yake, Harmonize kaipokea kwa jokes na maisha yanaendelea safi sana, hivyo ndivyo wanavyotakiwa kuishi. Lakini huyu hapa, hebu acha nicheke, sijui ninacheka nini jamani. Lakini huyu hapa Ticha Konde huyu jamani ni kiboko. Lakini huyu de, hakika wanachekesha wawili hawa, bifu zao huwa hazieleweki kabisa, sijui wameliana nini hawa. Kwa nini wasikae chini na kuweka tofauti zao chini ili wafanye kazi ya mziki? Lakini huyu hapa da, RAYVANNY bana, ulifikiria nini kumtania baba yako na mama yako kwa vile tu wameachana? Lakini Harmonize ni kiboko jamani, huyu ni Ticha Konde kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema de, nimecheka tu jamani, nimecheka tu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema RAYVANNY ni fundi jamani, alionyesha talenti yake, lakini Harmonize anaichukulia kwa kupaniki. Hapana, RAYVANNY hajakusema vibaya, alikuwa anazungumza tu kuonyesha talenti yake, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii na wanazungumza mambo yanayoizunguka jamii, na wewe ni mmojawapo. Lakini huyu mwingine alikuja akasema ya kwamba de, RAYVANNY na Harmonize naomba tu tuachie ulingo kama tulivyomwachia Koyo na mkali wao. De, bonge la pambano lilitokea ile pambano bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele wewe guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia ni kuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online na kutakia jioni njema, lakini Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye. Tano za nguvu zikuendee wewe unao comment kwenye peji zetu zote, lakini tano za nguvu zikuendee wewe unaigonga like kwenye peji zetu zote, lakini tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online.